Huenda siasa za Kenya zikaweza kuchukua mkondo tofauti, mpenzi mtazamaji, hata kama uchaguzi mkuu ulikamilika mwaka uliopita. Muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya unaongozwa naye kinara Raila Odinga umeweza kuchapisha habari kwamba wadukuzi wa uchaguzi uliopita wapo hapa nchini kuweza kuhitilafiana na matokeo ya uchaguzi uliopita kwa kuweza kudukua seva za tume ya uchaguzi na mipaka hapa nchini. Baada ya Odinga kuweza kutangaza mnamo siku ya Jumapili kwamba Jose Camargo na kikosi chake cha watu watatu wapo hapa nchini ili kuweza kuvuruga seva za tume ya uchaguzi na mipaka. Taifa la Marekani ambalo linaongozwa naye Rais Joe Biden ambalo liliweza kumwagiza Bwana Rais William Samoei Ruto kama anataka kuleta amani hapa nchini kuweza kufungua seva, limeweza kutishia kuweza kutuma kikosi cha FBI cha maafisa wa polisi wa huko kuweza kuwatimua wana Venezuela hao ambao Bwana Odinga aliweza kutangaza kwamba wapo hapa nchini kuweza kufuta takwimu muhimu za uchaguzi uliopita. Mnamo siku ya Jumatatu ya tarehe 17 mwezi wa 4 mwaka 2023, chama chake Raila Odinga cha ODM Party kimeweza kutundika ujumbe mzito wenye maelezo kuwahusu wadukuzi hawa, mukipenda kwa lugha ya Kimombo hackers, uchaguzi uliopita, walipo kwa sasa na wale watu ambao wameweza kutaguzana nao kuweza kupanga maovu. Nikiweza kunukuu chapisho hilo la chama cha ODM liliweza kusema hivi: "We have information that four Venezuelans led by Jose Camargo are in the country to tamper with IEBC Kenya servers. We have information that they have met with Communication Authority CEO Ezra Chiloba and the former IEBC chairman Wafula Chebukati. They are now at Masai Mara Lodge." Chama hicho kiliweza kuchapisha. Mnamo mwaka uliopita kipindi cha uchaguzi, Bwana Raila Odinga aliweza kuelezea mahakama ya upeo inayoongozwa naye Jaji Bi Martha Koome kuwa kikosi hicho cha Venezuela chake Jose Camargo kiliweza kunaswa katika uwanja wa ndege, kiliweza kutumwa hapa nchini kuweza kumuibia ushindi wake, kitu ambacho waliweza kutekeleza kwa kuweza kumpakulia Bwana Ruto ushindi. Siku za hivi karibuni Bwana Raila Odinga amekuwa kidedea kuweza kumwagiza Rais William Samoei Ruto kuweza kufungua seva za tume ya uchaguzi na mipaka ili kuweza kujionea yule ambaye aliweza kuibuka mshindi katika uchaguzi uliopita, ambapo kwa sasa Bwana Odinga ameweza kuiagiza mataifa ya nchi za ng'ambo kuweza kuingilia kati ili kuweza kulinda ushindi wake ambao Jose Camargo na kikosi chake cha watu watatu wameweza kurudi hapa nchini kuweza kubadilisha takwimu.